Na katika maradhi mabaya pia ya nafsi yanayokumba watu baada ya mambo ya shirki billahi na mengineyo tuliyataja, kibri, ujub, alhawa, pia ghurur inaingia katika hiyo, mtu kuwa na ghurur, kuhadaika, hubu almali waljahi na mengineyo katika mambo yanayoingia katika nafsi. Lakini pia ni alishqu. Kuna kitu kinaitwa alishqu. Ishqi inakuwa na pande mbili, mwanamme kumpenda mwanamke au mwanamke kumpenda mwanamme. Hii ni maalum kwa ajili ya wapendanao. Maradhi haya, muulizaji mmoja alimuuliza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kuhusu maradhi fulani ambayo hakuyataja, na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala naye akaleta jawabu ambalo halikuweka wazi maradhi hayo, lakini maelezo yamekwenda yamekwenda, akataja, watu wakafahamu, aha, kumbe kuna al-ashiq aliyemuuliza. Unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini katika vitu vilivyowaangamiza watu. Mtu akampenda mahbubati wake mpaka akavuka mpaka, yani mwanamume akampenda mwanamke, awe ni mke au mwanamke anataka kumwoa au kinyume cha hivyo, na hivyo hivyo mwanamke kwa mwanamume. Ikawa mapenzi yale yameingia katika moyo wake, yakauenea ule moyo mpaka yakakaribia kumuua. Mambo haya pia yanawatoa watu, yanawavua dini na dunia, bali inawavua mpaka roho za watu, wanakufa kwa jambo hili. Ni katika maradhi ambayo idha stahkama azza ala al-atibbai dawauhu, yanapokuwa yamekaza yameingia katika mahali na akakaa vizuri, watamakkan, madaktari huwa hawawezi, wanatopewa katika kuyatibu. Wa ayal alila dawauhu. Sasa sheria ya Kiislamu imewekea dawa. Msemaji mmoja alisema, alhubbu da'un udhalun la dawaa lahu, alhubbu da'un udhalun la dawaa lahu yaharu fihi al-atibba'u an-nahariru. Qad kuntu ahsabu anna al-'ashiqina ghalaw fi wasfihi fa idha bilqawmi taqsiru. Asema mapenzi ni maradhi sugu ambayo hayana dawa, wametopewa matabibu wabobezi. Ni maradhi sugu, yaharu fihi al-atiba'u an-nahariru, wanatopewa wale matabibu walio mahodari wabobezi. Msemaji asema qad kuntu ahsabu anna al-ashiqina ghalaw fi wasfihi, mimi nilikuwa ninadhania kwamba wenye mapenzi hayo wamevuka mpaka katika kuyaelezea, kwamba hawa sasa wamezidi bwana. Fa idha bilqaumi taqsiru, kumbe jamaa hata wao pia wamepunguza katika ile kueleza kwake, wameshindwa kuyaeleza. Kitu kibaya kabisa, kinaharibu dini na kinaharibu vile vile dunia. Kuna kisa kimoja zamani niliwahi kusoma, kieleza katika vitabu vya Taraif na kwenye vitabu vya kina Al-Asma'i. Wengine wananasibisha na Umar, lakini ni kadhib wa zuru wa buhtan ala Umar, la tasihu hadhihi al-qissa an Umar. Ni maneno yameegemezwa kwa Al-Asma'i. Pale asema Al-Asma'i, mimi nilipita siku moja mahali katika mtaa, nikaona kuna abiati zimeandikwa kwenye jiwe hivi, pameandikwa aya ma'shara al-ashiqina billahi khabiru idha halla al-ishqu bilfata madha yasna'u. Kijana tu bachelor sunini kaandika pale kwenye mashairi yake, sawa. Aya ma'shara al-ashiqin, Enyi wapendanao nyinyi, enyi kupenda nyinyi, billahi khabiru, na hapa kwa Allah, hebu elezeni, idha halla al-ishqu bilfata madha yasna'u, ishqi itakapokuwa imemvaa kijana afanye nini? Ataka ushauri, lakini kaandika kwa shairi. Akaja yule al-Asma'i naye akaandika maneno pale, akamwambia yudari hawahu thumma yaktumu sirrahu wa yakhsha fi kulli al-umuri wa yakhda'u. Basi aendane na yale matamanio yake, kisha aifiche siri yake, asimwambie mtu, anyenyekee kwenye kila jambo na ajidhalilishe katika kila jambo, anyenyekee. Sasa asema baada ya kuandika maneno yale, nikarudi mimi siku nyingine, siku ya tatu au siku ya pili, nikakuta yule kijana kaandika tena yale maneno pale. Akasema wa kaifa yudari wal hawa qatilu alfata wa fi kulli yawmin qalbuhu yataqatta'u. Vipi huyu bwana ataweza kuendana na mapenzi yake? Vipi aendane na mapenzi yake na hali ya kuwa haya mapenzi ni yenye kumuua huyu kijana, na kila uchao, kila siku moyo wake unakatika katika. Akachukua chaki shujiwe naye akaenda kaandika pale, idha lam yajid sadran likitmani sirrihi falaysa lahu shay'un siwa almaut yanfa'u. Ikiwa hakupata subra ya kuweza kuficha siri yake, basi hakuna kitu chochote kitakachomsaidia isipokuwa mauti. Nenda zake. Siku ya tatu anapita pale, akamkuta mtu amelala pale, kumbe kashakufa. Asema sami'na ata'na thumma mitna faballighu salami ila man kana fi alwasli yamna'u hani'an li arbabi an-na'im na'imuhum walil'ashiq al-miskin ma yatajarra'u. Kwa akatoa salamu pale kwamba basi mimi ndo nafa, lakini tumesikia tumetii, sami'na ata'na thumma mitna, tumesikia tumetii kisha tumekufa sisi. Kufikisha salamu zangu kwa yule ambaye anawazuia watu na kufanya mahusiano. Pia nawapa hongera wenye neema kwa neema zao, na yule anayependa aliyedhaifu maskini kile anachokigumia katika machungu, pia nampa hongera. Kwa hiyo akamkuta yule mtu kafa pale. Ni story hivi, sio? Al-Asma'i ameeleza, lakini ukisoma katika baadhi ya vitabu, hata Ibn al-Qayyim ana Rawdatul Muhibbin na vitabu vingine pale kazungumza maneno mengi sana, watu wamemlaumu sana Ibn al-Qayyim kwa nini kaandika maneno yale, lakini inaonekana ilikuwa ni matatizo makubwa mno katika wakati wao. Ni vitu ambavyo vijana vikiwavaa, mtu akiingiliwa na mambo ya al-ishqi katika umri ambao ni mubakir, mapema, basi mustakbali wake unaharibika. Yeye kutu akikaa amfikirie mpenzi wake, hawezi kusoma, hawezi kuhifadhi, haelewi kitu, hakuna chochote, yeye afikiria mpenzi wake. Unaweza kaona kama ni jambo dogo hivi, lakini mushkila ni daun udhalun a'ya al-atibba. Sasa dawa yake nini? Sasa billahi alaik, ikiwa wakati huo lilikuwa ni tatizo na likahesabika kuwa ni janga linalohitaji matibabu ya haraka, mpaka al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akakiandika kitabu hiki, wewe waonaje katika wakati huu ambapo matatizo ya aina yote kwa watu waliotangulia, yote yaliyokuwepo, basi safari hii yamekuja kisasa zaidi? Waonaje hali kama hiyo? Bila shaka kutafutiwa ilaji ambayo ni munasib, tiba yenye kunasibiana na jambo hilo, ni kitu ambacho siwezi kusema hakizuiliki, ni kitu ambacho kinatakiwa kipewe kipaumbele, na tiba iko katika vitabu.
Na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maneno ya atibau albari'in kama al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, kwa sababu hao mabwana wakubwa wanaitwa mabwana wakubwa ambao wanaweza kukushauri katika jambo hili, wao wenyewe wakifika wakati pia wajinyonga na suti yake akajinyonga na tai yake aliyoivaa shingoni. Kwa hiyo watu hufikia wakati wakajiua kwa kunywa sumu, wakajiua kwa kujipiga risasi, wakajiua kwa kujirusha katika majengo marefu na njia mbalimbali, kwa sababu ameambiwa fulani hutamuoa wewe, hutaozeshwa mwanamke fulani, au mwanamke fulani hutaolewa na mwanamume fulani, hatutaki, hamtaki, eh? Sawa, mtaona. Ajiua. Watu wangapi na kesi ngapi hizo zimepita kwa watu wakazidhulumu nafsi zao, wakayafanya haya waliofanya. Sasa tiba yake ni nini? Yuko daktari anaweza kutibu mambo haya? Aljawabu la, hakuna. Al-Imam rahimahullahu ta'ala alisema, fa in qila wa hal ma'a dhalika kullihi min dawa'in li hadha ad-da'i al-'udhal wa ruqyatin li hadha as-sihr al-qattal وما الاحتيال لدفع هذا الخيال الخبال وهل يملك العاشق قلبه والعشق قد وصل إلى سويداته. Aliulizwa sasa, je, pamoja na hayo yote yaliyotajwa katika maradhi haya ambayo ni maradhi sugu, je, kuna dawa, kuna matabano, kuna ruqya ya kuweza kuiua hii sihiri na uchawi huu wenye kuua? Kuna hila yoyote? Ndio Sheikh al-Imam akaandika kitabu hiki kwa lengo la kuwapa ponyo wenye maradhi ya aina hiyo ambayo ni maradhi ya ndani yasiyowezekana na madaktari. Akatumia njia mbalimbali za kueleza, za kumsaidia mtu kwa njia za tauba, kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka dawa kubwa ya shirki ni tauhid. Kwa akakumbusha juu ya swala la tauhid na mtu kukithirisha tauba na istighfar na kuepuka madhambi na asbabu zake. Akaeleza aliyoeleza mpaka akafika katika mlango wa adhkar, mlango wa adhiya na adabu zake na namna ya kufanya ili kulitibu gonjwa hili sugu na mfano wake.